Taarifa hiyo imetolewa na Waziri wa Mambo ya Nje ya Nchi Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Palamagamba Kabudi, na kusema kuwa mnamo tarehe 31 Machi kamati hiyo ilikutana na kujadili kwa kina kuhusu janga hili na kupendekeza mapendekezo yafuatayo.
Moja, ufuatiliaji na utekelezaji wa itifaki ya afya kuhusu magonjwa ya mlipuko. Mbili, kujiandaa na kukabiliana na virusi vya COVID-19. Tatu, kubaini wagonjwa, kufuatilia waliokutana na mgonjwa na huduma za tiba. Nne, uzuiaji na udhibiti wa maambukizi. Tano, uchunguzi na upimaji wa kimaabara. Sita, uelimishaji wa madhara na ushirikishaji wa jamii. Saba, hatua stahiki za afya jamii. Nane, uratibu wa kikanda wa kukabiliana na virusi vya COVID-19. Tisa, uwezeshaji na usafirishaji wa bidhaa muhimu miongoni mwa nchi za SADC wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya COVID-19. 10, COVID-19 na uwezeshaji wa kibiashara. 11, COVID-19 na masuala ya udhibiti wa biashara katika ukanda.
Mkutano huo ulilenga kuangalia namna bora ya usafirishaji uliowekwa ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19 na kuwezesha wananchi kupata huduma kama kawaida bila kuhatarisha usalama wao na madereva.
Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa sisi wale wenye bandari kuona ni jinsi gani tutaendelea kuruhusu bidhaa muhimu na huduma muhimu ziende kwenye nchi hizo au zipite kwetu kwenda nje, lakini bila kujiweka katika hatari ya kupata maambukizi haya.
Hata hivyo, waziri alitoa idadi ya maambukizi ya COVID-19 kwa nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC.
Idadi ya matukio au hali ya COVID ni takriban watu 1,133,758, na kati ya hao ndani ya masaa 48 yaliyopita matukio mapya ni 82,061, huku jumla ya idadi ya vifo ikifikia 62,784. Barani Afrika kwenye nchi 51 matukio ni kama 9,198, na ukichukua bara zima la Afrika vifo bado viko chini ya watu 500. Na katika ukanda wa SADC kwa nchi 14 isipokuwa nchi za Komoro na Lesotho, idadi ya ambao wamepata hayo matatizo ni 2127 na idadi ya vifo ni watu 38.
Ili kujikinga na ugonjwa huu, mkutano huu uliendelea kusisitiza kufuata miongozo inayotolewa na Shirika la Afya Duniani na mashirika mbalimbali ya mataifa pamoja na kuimarisha ushirikiano katika jumuiya ya SADC ili iwe chachu ya kuleta maendeleo katika nchi wanachama ya jumuiya hiyo. Kutoka Dar es Salaam, Aziza Galu, Mlimani TV, Elimu Kwanza.